Mheshimiwa Michael Kembaki atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Maimuna Mtanda ajiandae.
Nikushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia katika wizara hii ya afya ambayo ni muhimu sana katika taifa letu. Mtu yeyote asipokuwa na afya nzuri hawezi kuzalisha, hawezi kuwa na amani kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo imeifanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kwa sababu wameweza kujenga zahanati zaidi ya 423 na vituo vya afya zaidi ya 449, na serikali imeweza kukarabati hospitali za halmashauri zaidi ya 22, hospitali za rufaa zaidi ya 23. Lakini vile vile serikali imetumia zaidi ya bilioni 102.9 kwa ajili ya kukarabati na kujenga hospitali za rufaa katika mikoa ya Geita, Katavi, Njombe, Simiyu na Mara. Kwa hivyo ninayo sababu ya kuipongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo imeifanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo machache ambayo ningependa kuishauri au kuisemea serikali ili iweze kufanya marekebisho. Kwa mfano, katika jimbo langu la Tarime mjini tunayo hospitali moja, halmashauri moja, kituo cha afya kimoja na zahanati 3. Ukilinganisha na idadi ya watu iliyopo na jiografia ilivyo, bado vituo hivi vya afya havitoshi, haikidhi mahitaji katika kuhakikisha kwamba watu wa Tarime wanakuwa na afya nzuri. Ukienda katika hospitali ya Bomani, mara nyingi kilio kinakuwa hakuna dawa. Hakuna dawa, hakuna dawa. Hakuna siku mgonjwa ataenda pale aweze kupata dawa na aweze kupata matibabu yaliyostahili. Lakini sababu kubwa ya ukosefu wa huduma hii nzuri ni kama zifuatazo. Moja, tulihitaji madaktari zaidi ya 16 katika hospitali ile, lakini madaktari waliopo wako madaktari 5 peke yake, na huyu unajumuisha pamoja na DMO. Sasa kuangalia utendaji kazi wa watumishi hawa haitoshelezi. Mtu anafanya kazi usiku na mchana kiasi kwamba anachoka hata kuhudumia wagonjwa wanapata wakati mgumu sana, ndugu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile ipo changamoto kwa kipindi hiki ambacho barabara imekatika, yani mawasiliano ya barabara hayapo. Unakuta hakuna zahanati za kutosha ambazo zinaweza zikahimili au watu waweze kupata huduma kwa karibu. Hivyo watu wengine hufia njiani na wamama hujifungulia njiani kwa kukosa huduma ya afya karibu. Kwa hivyo nashauri tupate zahanati katika kila kata. Kwa mfano Kebaga, Ketare, Nyandoto, Bomani, Nyamisangura, Kenyamanyori pamoja na Sabasaba, ili zahanati hizi ziweze kutoa huduma karibu badala ya watu wote kusongamana katika hospitali ile ya Bomani. Mheshimiwa Spika, sababu nyingine inayopelekea huduma iweze kuwa si nzuri katika hospitali ile ni kutokana hospitali ile ni kongwe toka miaka mingi iliyopita, ndio hospitali ambayo halmashauri zaidi ya 3 zimetoka pale. Kulikuwa na halmashauri ya Rorya imetoka pale, halmashauri ya Tarime vijijini imetoka pale na Tarime mjini vile vile. Watu wana imani sana hospitali ile, na hivyo basi wengi wanakuja kutibiwa katika hospitali ile. Kwa hivyo madawa yanayokuja katika hospitali ile unakuta inachangiwa na halmashauri zote 3. Ushauri wangu, Mimi nilikuwa naomba hospitali ile, Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana ipandishwe daraja ili iweze kuwa hospitali ya kanda, ili at least iweze kupata madawa ya kutosha na madaktari wa kutosha, ili watu wetu waweze kupata huduma inayostahili. Ukienda katika hospitali pale unakuta hakuna damu. Na sababu kubwa si kwamba watu wa kuchangia damu hawapo, isipokuwa damu inapopatikana pale lazima ipelekwe Bugando ili iweze kufanyiwa, iweze kupata vipimo na iweze kurejeshwa pale. Hata hivyo, ili majibu yaweze kurudi inachukua zaidi ya mwezi mmoja, na hivyo inasababisha damu kukosekana katika hospitali yetu ya Tarime. Naomba waziri uweze kutujengea kituo katika hospitali pale mkoani ili hizi damu zinapoenda pale ziweze, huduma hii ya kupima damu iweze kupatikana kirahisi na hatimaye kusiwepo na upungufu wa dawa katika hospitali zetu. Na hii si kwa mkoa wa Mara peke yake. Ninaamini katika nchi nzima damu bado ni changamoto. Mheshimiwa Spika, nisemee kuhusu huduma inayotolewa kwa kina mama wajawazito, wazee pamoja na watoto. Hii imekuwa ni kero na kila mbunge anayesimama hapa anaongelea kuhusu hili. Mimi nilikuwa naona kama Mheshimiwa Waziri huduma hii huwezi kuitoa vizuri, basi tuangalie namna nyingine ambayo tunaweza kufanya ili wazee, wamama wajawazito na watoto waweze kupata huduma kama inavyostahili. Wanaenda pale wanaandikishwa, lakini bado hawapati dawa na hatimaye wanarudi nyumbani bila kupata matibabu. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba niseme kuhusu huduma inayotolewa na utumishi wetu. Kwa mfano, katika hospitali yetu ya Tarime hakuna wahudumu wanaotosheleza. Inafikia hatua mpaka wagonjwa wanafanya usafi. Naomba tafadhalini sana, tafadhali sana. Mimi nikifika jimboni, kila mtu tunayekutana naye anasema hospitali, hospitali, hospitali. Tafadhali sana Mheshimiwa Waziri. Tafadhali sana Mheshimiwa Waziri. Tunaomba sana uangalie hospitali yetu kwa jicho la pekee ili at least watu wale wapate huduma inayostahili. Na watu wengi wanafia pale kwa kukosa huduma inayostahili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kingine ambacho ningependa kukizungumzia na kuishauri serikali ni kuhusu kuongeza watumishi. Ukiangalia katika vituo vingine ambavyo viko pembezoni, bado watumishi hawatoshelezi kutoa huduma katika vituo vile au zahanati zile zilizo pembezoni. Naunga mkono hoja.
Asante sana.